Ndugu Yusufu, umetazama mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Tupe uchambuzi wako kwenye mechi ya leo.
Ya, nikianza kwa ujumla namna ambavyo Simba wameweza kulinogesha tamasha lao, nadhani kuna kitu ambacho wamekifanya cha utofauti kwa msimu huu. Na kwenye matamasha ambayo wameyafanya, binafsi hili kwangu ni best ambalo ni zuri kwa sababu wameweza kulinogesha. Tukija kwenye mechi husika, namna ambavyo nimewatazama Simba, nilitabiri kabla MC Fabrice Ngoma, nadhani hamkujua tafsiri ya jina la MC Fabrice Ngoma. MC ni yule ambaye huwa anaachiwa shughuli zote, na ukimwangalia MC Fabrice Ngoma namna ambavyo amefanya, namna ambavyo Simba sasa hivi imebadilika, ni timu ambayo inatumainiwa kuja kufanya makubwa, na nikiangalia iko kitu ambacho wengi wanakitarajia kinaweza kutokea, kwa sababu ukiangalia hata aina za sajili ambazo zimeletwa msimu huu, mtu kama Onana kitu ambacho amekionyesha ni cha tofauti. So ni jambo zuri kwa upande wa Simba na nadhani wanatakiwa kujivunia. Walikuwa wanatembea na nyota ya wachezaji wao, wameitembelea nyota yao na ndio maana tamasha lao limeweza kunoga. Kwa hivi sasa wataenda na slogan labda ya kwenda na watatembea na nyota ya rais. Rais kuja kuhudhuria kwenye tamasha kubwa kama hili, nadhani kuna kitu ambacho Simba wamekiongeza namna ambavyo watakuwa wanafuatiliwa na mitandao kwa ujumla. So kwa ujumla Simba ni klabu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano ya CAF na ndio maana imeendelea kujizolea umaarufu, na aina ya wachezaji ambao wamekuja, binafsi na matumaini ya kwenda kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa.
Tumetazama sajili mpya Fabrice Ngoma, umemwona, umeona Nana, umeona ule ukuta wa Eriko ambao alikuwa anazungumza Che Malone. Kwa kweli wachezaji kwenye hizi sajili mpya, umeona Jose Luis Miquissone amecheza dakika za mwisho. Kwa kweli tupe tathmini namna ambavyo umewaona.
Ya Kibu Denis, nikianza na Kibu Denis, walikuwa na mlaumu ni kutokana na Kibu Denis ni mchezaji ambaye akicheza winga ndo anakupa kile kitu ambacho unakihitaji. MC Fabrice Ngoma nadhani ana intro kwa jinsi ambavyo nimemuona, atahitaji tu mtu ambaye wa kusimama naye, na hivi sasa kocha atakuwa na machaguo. Ukiangalia mechi ambayo utakuwa unamzidi mpinzani wako unamweza, nadhani hakuna haja ya kwenda na viungo wawili, anaweza akaenda na kiungo mmoja na akaweza kumpa kile ambacho anakihitaji. Tukija kwa upande wa anahitaji muda kuweza kuzoeana na wenzie ili kuweza kutupa zaidi kile ambacho tumekiona. Sasa tukija kwa Luis Jose Miquissone, namna ambavyo alikuwa tu mchezaji ambaye anajua mpira, ukimwangalia unajua namna ambavyo anatuliza, lakini namna ambavyo anacheza. Che Malone nadhani kuna jina nitampa, nadhani afisa ulinzi linamfaa zaidi, namna ambavyo ana utulivu kwenye eneo lake ni jambo ambalo Simba alikuwa analikosa baadhi ya mabeki ambao wamepita. Kapita Seji Sultani, kapita Joash Onyango, lakini ukimwangalia Che Malone ni mtu wa tofauti. Kuna pasi mbili ambazo amezipiga, nimeona ni aina ya yule beki ambaye Simba alikuwa anamhitaji. Walikuwa wanahitaji beki ambaye anaweza kuisaidia timu kupandisha mashambulizi, na kwa Che Malone wameweza kupata mchezaji ambaye atawasaidia. So ninachokihitaji kwa uongozi ni kuendelea kuwapa muda wachezaji ambao wamewasajili, kwa sababu ukiangalia sajili zote ni nzuri na kila mmoja ana ile shauku ya kuonyesha kile ambacho uko nacho. Nadhani umeweza kumuona mtu hata kama Saido, namna ambavyo wana muunganiko unaonekana, na nadhani wakipata muda zaidi wanaweza kwenda kuongeza kile ambacho kilifanya wakashindwa kuchukua ubingwa msimu uliopita.
Umemwongelea Che Malone hapo. Ni beki ambaye anaweza kupandisha mashambulizi, anaweza kupiga pasi za kwenda mbele. Ni sahihi kusema kwamba Simba imepata mrithi sahihi wa Serge Sultani wao?
I think kwa namna ambavyo nimemuona na nimemuona kwa muda mfupi, lakini kile kitu ambacho amekionyesha naweza kusema ni zaidi ya Seji Sultani, kwa sababu Seji alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza kupandisha mashambulizi, lakini pale ambapo kunakuwa na ile timu inakuwa inazidiwa zaidi, inahitaji kukimbizana namna ama akipitwa kwenda kumzuia sasa mshambuliaji inakuwa ni ngumu. Lakini nimeweza kuona kwa mara kadhaa Che Malone ana utulivu, lakini pia ana jicho la kuona sehemu gani ya kuweza kupeleka pasi. Kuna pasi mbili, moja amempigia Onana. Ni mchezaji ambaye namuona akienda kutengeneza muunganiko mzuri na Inonga Baka kuweza kufanya kile ambacho wengi wanakitegemea kutoka kwao.
Umeongelea kwamba Simba kwenye mechi ambazo wanaweza kuzidominate, wanaweza kuzimiliki, haina haja ya kwenda na viungo wawili wa ulinzi kama double pivot. Ni kiungo gani ambaye unaona anafaa kwenda kuanza kama single pivot kwenye michezo ya Simba ambayo itakuwa inaweza kumiliki mchezo?
Kama utakuwa Unamzidi mpinzani. Nadhani ukienda na mtu kama Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anakwenda kukupa kile ambacho unakihitaji. Ukienda na MC Fabrice Ngoma tayari unatengeneza ule triangle ya wachezaji watatu mbele yake, wawili mbele yake, ambapo inaweza ikawa ni Chama na Saido, nyuma yako kukaa na MC Fabrice Ngoma ninayemzungumzia. Lakini kama utakuwa na mpinzani unakwenda kukutana naye, unaona ni kama atakuwa kuna kitu anakizidi, unaenda pia na viungo wakabaji wawili. Ina maana unaweza ukamtumia Sadio Kanouté na MC Fabrice Ngoma mbele yako ukiwa na Clatous Chota Chama, triangle ambayo umeitengeneza tayari. Na kwa namna ambavyo nimewatazama wachezaji wote, namna ambavyo wanajituma, nadhani wakipewa muda wanaweza kutuonyesha zaidi ya kile ambacho wako nacho. Mtu kama MC Fabrice Ngoma mchezaji ambaye ana utulivu, unaona kile ambacho ameweza kukifanya kwa dakika chache ambazo mwalimu ameweza kumwamini na kumpa nafasi, nadhani ataisaidia sana Simba, na ilikuwa ina miss mtu kama MC Fabrice Ngoma. Nilisema kabla, baada ya Lali Bwalya kuondoka na msimu huu uliopita ujio wa Fabrice Ngoma, nadhani kuna kitu ambacho anakwenda kukiongeza kwenye timu.
Ulizungumzia role ya Muzamiru Yasin Saidi Selemba. Kama Simba inaenda kucheza na double pivot, umegusia kwa huyu Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Vipi kuhusiana na role ya Muzamiru Yasin Saidi Selemba?
Ya, nimeweza kumuona pia ni mchezaji wote ni wachezaji wazuri na zaidi wakipata muda wanaweza kufanya makubwa zaidi ya kile tunachokitegemea. Matarajio yangu kwa upande wangu kwa Onana, wachezaji wengi wanamuimba Onana, lakini binafsi namuona Aubin Kramo, nampenda kumuita DNA, akienda kufanya makubwa zaidi ya Onana. Kwa mfano nikiwekea Luis Jose Miquissone na Onana utaondoka na Luis Jose Miquissone, lakini pia kwa upande wangu ukiniwekea Onana na Aubin Kramo nitaondoka na Aubin Kramo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakimbia kwenye space, ni mchezaji ambaye akiwa amelipa goli mgongo ni mtaalamu wa kufanya movement kwa haraka, lakini ana ule uelewano wa kuweza kujua niweke pasi kwenye eneo gani. So kwa upande wangu nadhani tumpe muda zaidi Aubin Kramo na wachezaji wote ambao wamesajiliwa ikiwemo na kina Chilunda. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Tamasha kubwa Afrika. Sehemu ambako nimekaa pale VIP, nilikuwa nimekaa na Messi Dadra, Chief Scouting wa Simba. Ametoka Amsterdam, Holland, Netherlands kuja kushuhudia mechi. Alikuwa ananiambia nimekuja na familia yangu yote watu 8. Lakini kuna my friend kama watano wapo. Tukawa tunapiga story. Wametoka Uholanzi, wamekuja kuangalia mechi kubwa, mechi ya mpira wa mguu. Lakini pia kuna watu wanatoka Scotland, kuna wengine wanatoka USA nimewapokea. Kuna wengine wanatoka Muscat Oman kuja kwa tamasha kubwa la kimchezo duniani limefanyika hapa. Leo dunia imesimama kwa muda wa masaa 18 kupisha tamasha hili ambalo limesheheni. Simba VIP tulikuwa pale tuna happen kinyamwezi kabisa. Tunakula kuku, tunakula baga, tunakunywa soda na maji na shuka. Wakati huo Bo Dancer Clatous Chama Mwamba Lusaka akitumia brain yake kutuburudisha na Simba, miguu yake iliyojaliwa na Mungu tumeiona leo.
Kwa soka ambalo mmecheza humo ndani, nimezungumza na shabiki wa Yanga, anasema kwa Simba hii ya Bonanza alivyoiona Simba hii ya Bonanza, kwa hiyo alivyoita, anasema kwamba kule Tanga kama mkutana nao nyinyi goli chache sana ni kuanzia goli 4 kwa Simba hii ya Bonanza alivyoisema.
Wao wameita wacheza muziki, wameshinda goli ngapi? Goli moja. Tena tamasha lao lilikuwa limedoda. Sisi tumeleta klabu ya CAF Champions League. Klabu ya CAF Champions League. Hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya hadhi ya CAF Champions League. And that's why Mama Samia Suluhu aliamua kuja kwa sababu anaingia kwenye history. We gonna make history, no? Then sisi hii timu tarehe 20 mwezi wa 10 inatengeneza historia nyingine barani Afrika kuwa timu ya kwanza ambayo itashiriki African Super League. Hakuna timu kama sisi. Na kutaka kujua sisi hatujifananishi na kwao. Sisi tunaanzia hatua ya second round kwenye CAF Champions League. Wao wanaanzia kule chekechea. Mimi ukizungumzia habari za Yanga usiniletee hapa, ni utopolo tu mtupu.
Bana, kwa matumaini unavyoyaona sasa, unaiona Simba ikifikia yale malengo makubwa ya kuwa Giant Africa?
Sio size yangu. Wow, yeah. Why not? Of course yes. Why not? Eh? Tunafika nusu finali ya CAF Champions League msimu unaokuja, na niwaambie tu sisi ndio timu ya kwanza. Kama umemsikia Mo Dewji kamwambia mama pale, dhamira yake ni kuifanya iwe klabu namba 1 barani Afrika, na dhamira ya mwekezaji Mohamed Dewji amesema mwaka kesho au msimu huu ambao tunaanza wiki ijayo, Ni Simba Sports Club kuchukua kikombe cha CAF Champions League kisha tukipeleke kwa Mama Samia Suluhu Hassan kikombe chenye thamani ya bilioni 12.7 pale Ikulu Magogoni, kama yeye alivyotuheshimisha kuja hapa, sisi tunampelekea thamani hiyo. Mama huyu alivyo na mapenzi na mpira wa miguu wa Tanzania, kama ambavyo umesikia, ametuahidi viwanja Dodoma pamoja na Arusha na aboresha uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tunatakiwa sisi wana Simba tuwe watu wa kwanza wa kumfuta machozi, tuwe watu wa kwanza wa kumheshimisha katika Afrika, ili anapokwenda huko duniani kutembea anasema nao wanaume wanaonipigania Simba Sports Club waileta ubingwa wa Afrika nyumbani. Sio nzuri?
Bwana mimi bana, shukrani sana kaka.
Kila heri.
Pamoja.